Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna almasajidi ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ikhwani, ndugu zangu, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhila zake ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana mahala hapa katika siku hii ya leo. Mimi na nyinyi sote kwa ujumla tunaamini kwamba huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwazimwa pumzi, aimini uhai, ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Tunao wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema hii na fahari hii, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Hivi sasa ninavyozungumza, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban na mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Shaabani 29 sawa na tarehe 10 ya mwezi wa tatu ya mwaka huu wa 2024 tunatarajia kufanya jambo kubwa, jambo zito la dua ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tukiwa na lengo la kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuvushe kwenye matatizo tulionayo. Dua tunayotaraji kuifanya kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni dua ambayo majibu yake ni ya papo kwa hapo. Ikiwa utashiriki vyema, ukiwa una dhatul qalbi, dhati ya moyo, na ukiwa na nia safi, basi majibu ya dua tunayotaraji kuifanya Shaabani 29, majibu yake ni ya papo kwa hapo. Na hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyojibu dua za waja, huwa hachelewi. Ndio maana akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, watakapokuuliza ya Muhammad waja wangu kuhusu mimi, je, niko karibu au niko mbali, ili wapate kusema na mimi? Waambie hakika mimi niko karibu, ninajibu maombi ya mwenye kuomba pale tu anapoomba. Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kumjibu mtu pale tu anapoomba. Muhimu unapoomba uwe na nia safi na uwe na yakini Kwamba ninayemuomba ana sifa ya kujibu na atanijibu. Lakini pia sababu yenyewe inatakiwa iwe madhubuti, na mimi nina kila hali ya kujisifia ya kwamba kwa dua hii ambayo tunakwenda kuisoma tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024, wallahi ni sababu tosha na ni sababu kubwa ya sisi kujibiwa dua. Tunakwenda kufanya dua inayoitwa Al-Qahariya ikishirikiana na Al-Qayyumiyya. Na tulieleza kwa nini dua hii imeitwa Al-Qahariya. Tukasema liannaha mushtaqatu min ismi Llahi azza wa jalla Al-Qahharu, kwa kuwa ni dua iliyozalishwa kutoka kwenye jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Qahharu. Katika yale majina 99 ya Allah liko jina moja la Allah anaitwa Al-Qahharu. Lakini pia imeitwa Al-Qayyumiyya li'annahu mushtaqatu min ismi Llahi azza wa jalla, kwa sababu ni dua ambayo imezalishwa pia kutokana na majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Hayyu Al-Qayyum. Haya ni majina mawili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nilitoa faida katika siku zilizopita bila hata kuja hapa. Wewe mwenyewe unaweza kukaa nyumbani kwako umeshika tasbihi yenye vihesabio 100, kisha ukasema ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Ukiyasema maneno haya mara 100 kila siku, jitahidi ufanye hivyo, basi wallahi hutokufa maskini wewe, hutokufa maskini, kwa sababu majina haya mawili ndiyo yamejalia uhai kwenye vyote hivi unavyoviona. Majina haya mawili ndiyo yanayoendesha ulimwengu, ni majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliye hai siku zote wala hafi, na yeye ndiye anayegawa uhai. Anagawa uhai wetu sisi, lakini pia anatoa uhai kwenye mambo yetu. Lakini tunaposema Qayyum, maana yake Qayyumu samawati wal ardhi, yeye ndiye msimamizi wa mbingu na ardhi, waman fihinna, na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi vinasimamiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ana sifa hizi mbili, Al-Hayyu Al-Qayyum. Ndio maana anasema hivi, ukishiriki bidhati alqalbi, kwa dhati ya moyo na kwa nia safi, na ukawa na yakini, wallahi mazito yatakuepuka. Allah atakuvua hayo mazito ulionayo na ubakie safi kana kwamba mbara mwezi imechomoza kutoka katika mawingu. Almuhimu ushiriki wako uwe mzuri. Ni majina matatu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala: Al-Qahharu, Al-Hayyu, Al-Qayyum. Lakini majina haya matatu yamezalisha dua moja kubwa nzito, na ndio maana siku hiyo nasema tutaianza mapema sana, kwa sababu ni dua ambayo inachukua masaa mawili ili iweze kusomwa na kukamilika kwake. Lakini ili uwe mshiriki mzuri katika dua hii, unatakiwa ufanye maandalizi, na maandalizi yenyewe lazima upate karatasi tatu. Karatasi mbili zitakuwa zimeandikwa aya ya 18 katika Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu anasema, watahsabuhum ayqadha wa hum ruqudun Wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal. Anawazungumzia wale ashabul kahfi, wale vijana wa pangoni. Na kuomba wewe unayezungumza utoke nje ya hadhara hii, nitakudhalilisha kama hautoelewa. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumza vijana wa pangoni ambao walimkimbia mfalme dhalim wakaingia kwenye pango. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalaza usingizi miaka mingi sana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza vijana hawa, anasema watahsabuhum aiqadha, ulikuwa ukiwatazama au lau ungewatazama ungedhani wako macho, wa hum ruqudun, na hali ya kuwa wao wamelala. Wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata shimal, na sisi tukawa tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Sasa siri iliyojificha kwenye aya hii, wallahi utakwenda kuugeuza uadui uliofanyiwa namna utakavyo, na ukishaweza kuusarifisha uadui namna utakavyo, ndio umeuweza, ndio umeutoa. Iwe ni uadui ambao umetamakani katika mwili wako au katika nyumba yako au katika eneo lako la biashara, kupitia siri iliyojificha katika aya hii unakwenda kuugeuza na kuusarifisha namna utakavyo. Aya hii imeandikwa kwenye karatasi na leo insha Allah tutaanza kuzigawa karatasi. Lakini aya nyingine ni aya ya 9 inayopatikana katika suratu Yasin. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun, tukajaalia mbele yao kiziwizi na nyuma yao kiziwizi, tukawagubika wakawa hawaoni. Aya hii aliitumia Mtume kupita mbele ya maadui zake na wakapigwa na usingizi na hawakumuona. Aya hii pia imeandikwa kwenye karatasi ya 3. Kwa hiyo aya mbili, yani karatasi mbili ni aya ya 18 katika surati Al-Kahfi na karatasi moja ni aya ya 9 katika surati Yasin. Kwa hiyo utaondoka hapa ukiwa na karatasi tatu. Karatasi hizi tatu jamani, moja siku ya dua lazima ikunjwe vizuri, iwekwe kichwani, na kuna sababu ya wanawachuoni kuelekeza karatasi hiyo kuwekwa kichwani, kwa sababu tunaambiwa, na haya maneno ameyanakili mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali katika kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insani Minal Jinni Washaitan. Yeye ameeleza, anasema indama yadkhulu ljinniyu fi jasadil insiyi yatawajjahu mubasharatan ila almukh, jini anapomvaa mwanadamu, sehemu ya kwanza anayoelekea ni kwenye ubongo. Na ubongo unakaa wapi? Kichwani. Sio alimuradi kujiwekea tu hiyo karatasi, inawekwa kwa makusudi. Mtu akikuuliza kwa nini? Kwa sababu indama yadkhulu ljinniyu fi badani linsiyi yatawajjahu mubasharatan ila almukh, jini akimvaa mwanadamu, sehemu ya kwanza anayoelekea ni kwenye ubongo, na kama si kwenye ubongo, an tariqi lmukhi, anakaa kwenye zile njia ambazo information inapatikana kwenda kwenye ubongo, anakaa kwenye zile njia. Sasa mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali anasema walidha yastati'u an yuathira Ayi udhwi min a'dha'i linsani min markazihi. Kwa sababu hiyo basi, kumbe jini ana uwezo wa kukiathiri, wa kukitia madhara kiungo chochote miongoni mwa viungo vya mwanadamu, na yale madhara anayazalisha kwenye kituo chake kule kwenye ubongo. Ukiona kazi zote anazozifanya mwanadamu za mwili, tafsiri yake inapatikana wapi? Kwenye ubongo. Kwa hiyo kile kituo kikipata madhara, basi hata haya maeneo mengine ya mwili ambayo yanapata tafsiri yake kutoka kwenye hicho kituo, na yenyewe pia huwa yanapata madhara. Tuko pamoja? Nitakupeni mfano. Hamjawahi kuona mtu anazaliwa anasikia vizuri, lakini ukubwani anapoteza usikivu, ukubwani, na anakwenda hospitali anafanyiwa check up ya masikio, nyanda zote za masikio ziko sawa, system ya sikio iko kawaida kabisa, lakini yeye hasikii. Mtu huyo huyo ambaye hasikii akiletwa kwetu, ukimfanyia kisomo cha ruqya anapandisha jini, na yule jini akipanda unasema naye vizuri, lakini jini akitoka tu yule anakuwa tena hasikii. Na yule jini ukimuuliza anasema sisi ndio tunamfanya yeye asisikie. Sasa huku kwenye ubongo kuna kituo kinachoitwa markazu lisam'i, kituo kinachotafsiri usikivu. Ili mtu asikie, huku kwenye ubongo kuna kituo kinashughulikia hiyo kazi. Kwa hiyo shetani anapokwenda kwenye kile kituo akikiathiri tu, basi mtu pale pale anapoteza usikivu. Kwa hiyo jini akikuvaa anakwenda kwenye ubongo na ubongo huko kichwani. Lakini huku huku kwenye ubongo kuna markazu lilbasar, kuna kituo kinachotafsiri kuona. Unapoona wewe hivi, jua kazi imefanyika kwenye ubongo, kwenye kile kituo kinachoshughulikia masala ya wewe kukufanya uone. Usidhani mtu anaona tu, ni tafsiri. Kwa mfano haya macho si tunayaita receptors, haya macho, lakini kile unachokitazama tunaita stimulus. Sasa kile unachokitazama kinapokelewa hapa kwenye receptors. Kikishapokelewa hapa kuna nervous system, na miongoni mwa hivi nervous system kuna neva inaitwa afferent. Wataalamu wanaielezea, wanasema inafanya transmission of nerve impulses to the brain for interpretation. Inasafirisha ujumbe kutoka hapa kwenye jicho kupeleka kwenye ubongo ili ubongo uweze kufanya tafsiri. Ubongo ukishafanya tafsiri, kuna kingine kinaitwa efferent. Ile ya kwanza ilikuwa inaitwa afferent, hii ya pili sasa inaitwa efferent. Wataalamu wanasema efferent carries impulses to the effector organ for responses. Huwa inauchukua ule ujumbe inauleta hapa kwenye receptor, kwenye organ maalumu, ili hii organ maalumu iweze kupata mwitikio. Ndio unajua kumbe lile ni jua linang'ara, au ile ni nyumba rangi yake ni nyeupe. Kuna hatua ambazo zimepitiwa mpaka ukaweza kuona na ukatambua kitu. Naieleza hii ili uweze kujua huyu kiumbe jini ni kiumbe wa hatari. Sasa ikiwa ubongo una kazi hii, leo huyu shetani wa kijini akikuvaa na kwenda huko kwenye ubongo, ndio ujue kwamba viumbe hawa ni wa hatari sana. Na hata ukimwona mtu ameparalyze, labda mdomo haufanyi kazi, umekwenda upande, mkono haufanyi kazi na mguu wake, au ameparalyze mwili mzima, yaani na maana nervous system hazifanyi kazi, hakuna information yoyote inayochukuliwa kupelekwa kwenye ubongo ili ubongo uweze kufanya tafsiri. Ndiyo maana tunasema hivi, hii karatasi ya kwanza hii unaikunja vizuri, unaiweka kichwani, ndio sababu yake. Na hata hivyo, mchawi wa kibinadamu anapotaka kufanya uchawi, Lazima amtumie huyu shaitani wa kijini, kwa sababu yeye ndiye anaingiza uchawi sehemu husika na kuanza kuutumikisha ule uchawi. Kwa hiyo karatasi hii ya kwanza ni muhimu sana kuikunja vizuri siku hiyo na kuiweka kwenye kichwa chako. Ukishaiweka kwenye kichwa, wakati ule dua Alqaharia walqayumia inaendelea. Tulisema unaweza ukahisi umebeba kitu kizito kwenye kichwa, wala hata usishtuke. Maana kuna watu wengine wana wasiwasi mno. Anaweza akawa amepewa tahadhari kama hii, lakini siku hiyo akawa ni mtu mwenye wahaka. Usiwe na wahaka siku hiyo bwana. Unaweza ukahisi kuwa umebeba kitu kizito sana kichwani. Wewe tulia, huwezi kujua kuna viumbe gani wameshuka kichwani, ndio jua kwamba ni dalili ya kushughulikiwa kwa matatizo yako. Unaweza ukenda miayo sana, midomo hii inaweza kufa ganzi kama inataka vile kupararaizi, lakini kumbe haipararaizi, isipokuwa matatizo yako yanashughulikiwa. Mate yanaweza yakajaa kinywani, ni hali ya kawaida hiyo siku hiyo. Lakini pia unaweza ukagongwa na kichwa, unaweza kuhisi kutaka kuchanganyikiwa hivi, ni hali ya kawaida. Dua hii Alqaharia Walqayumia ikishirikiana na hizi aya ndivyo inavyofanya kazi. Lakini karatasi ya pili iliyoandikwa aya ya 18 utaikunja vizuri, utaiweka tumboni. Tunalenga tumbo pia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Vyanzo vingi vya maradhi yanayomsibu mwanadamu ukiangalia chanzo chake ni tumboni, na humu tumboni ndio kuna vitu vingi muhimu. Kuna ule utumbo mwembamba, utumbo mpana uko tumboni humu, sawa jamani? Ukitazama zile figo ziko kwenye eneo hili la tumbo, ukitazama maini yako kwenye eneo la tumbo, nyongo iko katika eneo la tumbo, bandama iko katika eneo la tumbo. Na tunaambiwa kuna kitu kinachoitwa sihirul maakuli au almashrub, uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa. Basi na isiwe uchawi, iwe ni sumu. Wewe ukila sumu, sehemu yake ya kwanza ni wapi? Tumboni. Na wanawazuoni watafiti wanatuambia mchawi anapokulisha ule uchawi, yastaqiru baina almaidati wal am'ai, huwa unakwenda moja kwa moja kukaa katikati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Ile system ya kumeng'enya na mgawanyo wa chakula na sumu nayo inameng'enywa na inakuwa kwenye huo mgawanyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine huwa sasa inaingia kwenye ule mzunguko wa damu, ndio utakuta ni uchawi wa kulishwa, lakini vairasi wake pia wako kwenye damu. Tunapofanya dua zetu jamani, tunazifanya kwa maarifa, lakini kwa utaalamu wa hali ya juu na kwa kulenga shabaha. Ndio maana karatasi hii inakunjwa vizuri, inawekwa hapa tumboni, na karatasi ya tatu inakunjwa vizuri, inawekwa mkononi. Sasa kwa karatasi hii iliyowekwa tumboni, si ajabu hata tumbo lako lilikuwa haliungurumi likaanza kuunguruma, kama katika tumbo lako kuna radi hivi. Lakini pia ghafla kunaweza kukapatikanwa vichezo vichezo, kana kwamba ni mwanamke mjamzito, mtoto yuacheza ndani ya tumbo. Unaweza vikaibuka vichomi ghafla, ni hali ya kawaida ile. Lakini kwa karatasi uliofunga mkono wa kulia, hili bega litakuwa zito sana, kana kwamba umebeba mzigo mzito, utaishiwa nguvu mkono. Wewe jitahidi sana kuwa na khushui na tadharrui mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue kwamba matatizo yako yanashughulikiwa. Jitahidi uwe mfanisi. Mtume anasema inna Allaha yuhibbu abadan idha amila amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mja anapofanya jambo lolote alifanye kwa ufanisi uliokuwa mzuri. Na ndio maana huwa tunatanguliza kwanza semina ya mwezi mzima, tuwaeleweshe watu namna gani wanakwenda kushiriki kwenye dua ili wapatie na mambo yao yawe, kwa sababu ukikosea mambo hayawi. Tunaambiwa man asaba tariqa wasala wa man dhalla tariqa wa man khata'a tariqa dhalla, mwenye kupatia njia hufika kule aendako, na mwenye kukosea njia basi hupotea. Na kwenye dua hivyo hivyo, ukipatia njia zake dua itakuwa ni mustajaba, ukikosea basi ile dua inakuwa ni marududu, inarejeshwa, haina majibu. Ndio maana tunaanza na semina. Kwa hiyo leo tutagawa karatasi mfano wa hizi, utaziona kwamba zina majeduali hapa. Haya majeduali jamani, ni mimu, hizi ni mimu zimeandikwa kitaalamu. Na ndio siku hiyo nikasema kwenye ile ya kwanza, waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kwenye neno aidihim, ile mimu imeandikwa kwa upana, humo unaandika matatizo yako. Na neno khalfihim, ile mimu ya mwisho imeandikwa kwa upana, humo unaandika matatizo yako. Faaghshaynahum, ile mimu ya mwisho pia imewekwa kuwa ina tumbo katikati yake, unaandika matatizo. Kwa mfano, unaweza ukaandika matatizo kwenye jedwali la kwanza yakawa hayakutosha, yale mengine utaandika kwenye jedwali ya pili, hayakutosha pia utaandika kwenye jedwali la tatu. Mimi naamini kwa majedwali yote hayo matatu matatizo yanaweza yakawa yametosha humo. Na karatasi ya pili unafanya hivyo hivyo, na ya tatu unafanya hivyo hivyo. Tuko pamoja eh? Na leo hapa tutakuwekea alama zile mbili za kichwani na tumboni, tutaweka alama ya vyema. Baada ya kuwa tumekupa utaleta, tutakuwekea alama hapo, usije ukakosea siku hiyo. Ukiona vyema kwenye karatasi mbili, moja weka kichwani, nyingine weka wapi? Tumboni. Ile ambayo haina vyema ifunge kwenye mkono wako wa kulia. Siku ya leo semina yetu itakuwa ni hiyo kwa upande wa dua, lakini pia tutakuwa tuna maji ya mrehani tutayagawa siku hiyo. Lakini maji haya hayako tupu, bali ndani yake tumeweka ayatul Qur'aniyya, zile aya za Qur'ani. Zipo aya ambazo ni munasaba liibtali sihiri, zinanasibiana sana na kubatilisha uchawi. Zipo aya kama hizo zitakuwa zimeingia kwenye maji hayo ya mrehani. Lakini ziko aya ambazo munasabatu fi itradi shayatin, ni munasaba katika kuwafukuza mashaitani. Lakini kwenye hayo maji ya mrehani tutakayoyatoa siku hiyo, zimewekwa aya ambazo munasabatu fil fathi wan nasri, ni munasaba katika kupata ushindi na katika kupata nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ziko ayatul fathi, ziko ayatun nasri, zote zimeandikwa, zitaingia kwenye maji ya mrehani na yatakuwa na harufu ya mrehani kwa sababu ni maji halisi. Lakini pia ndani yake kumeingia ayatu ambazo ni munasaba litanwiri aljasad, kwa ajili ya kung'arisha mwili, kuutia nuru mwili wako na kurejesha mvuto. Lakini pia kuna aya ambazo ni munasaba lihali luqadi, kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Zipo aya ambazo ni munasaba pia kwa ajili ya kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Haya maji tunayagawa bure. Tulisema unakuja na chombo au chupa ya lita 1.5. Chupa ya lita 1.5 mfano wake ni kama vile chupa hizi za Jambo, lita 1.5. Usije na gereni zima. Maji ya mrehani tutakuwa tumeandaa kama pipa 4 tu. Sasa ukija na gereni zima utawamalizia wenzio. Halafu usije unapopewa usije ukazunguka tena ukaja kwa upande mwingine, maana kuna mtu anawekewa alafu anakwenda anazunguka anakuja tena.
Sasa ukifanya ghishi kwenye tiba unajiharibia, labda vinginevyo maji yabaki, kisha sasa anayetaka kujirudia ni nani? Kwa hiyo msifanye ghishi katika masala haya. Haya ni mambo ya kusaidiana haya. Na maji haya tutayatoa bure, hayatouzwa. Na kama mlivyosikia redioni tunatangaza kabisa maji ya Mrehani yenye Qur'ani yatatolewa bure. Na hii Qur'ani jamani, shifau linnas, ni ponyo kwa watu. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anahadithia, anasema laqad marra biya bimakkata al-mukarrama waqtun saqimtu fihi. Anasema laqad marra biya waqtun bimakkata al-mukarrama, niliwahi mimi kupitiwa na wakati nikiwa katika mji wa Maka. Saqimtu fihi, niliugua sana mimi. Falam ajid tabiban wala dawa, sikupata daktari wala dawa. Fakuntu ualiju nafsi bilfatiha, mimi mwenyewe nikawa ninajitibu kwa kutumia surati al-Fatiha. Angalieni Qur'ani namna inavyotibu. Alikuwa anajitibu vipi? Anasema kuntu akhudhu maa wa aqra'u alaiha mirara, nilikuwa ninachukua maji kisha ninayasomea yale maji. Baada ya kusomea ninakunywa, mengine ninakoga, najipaka. Anasema fawajadtu bur'atamma, nikapata ponyo lililotimia. Fakuntu asifu liman yashtaki alaman, na mimi nikawa ninamuelekeza yoyote anayeshtakia maradhi, matatizo, namuelekeza hebu chukua maji yasomee. Sasa kuna kusomea na kuna kuandika kisha ukatia maji, yote ni sawasawa. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema la ba'sa an tuktaba lilmaridhi ayatu min alqur'ani thumma yashrabuha, hakuna ubaya mgonjwa kuandikiwa aya za Qur'ani kisha akawa anakunywa, hakuna ubaya. Kwa nini? Ukiyasomea maji yale yanapata baraka ya Qur'ani, ndio maana yanatibu. Ukichukua wino ambao ni tahir ukaandika ile Qur'ani kisha ukatia maji, ule wino ukayayuka ukachanganyikana na yale maji, yale maji vile vile yatakuwa yana baraka ya Qur'ani, kwa sababu yale yaliyochanganyikana mle ni maandishi ya Qur'ani. Kwa hiyo tumepata kitu kinachoitwa illatul jamii baina al-asli wal far'i, kiunganishi baina ya kuyasomea maji na baina ya kuandika wino kisha ukachanganya kwenye ule wino maji. Kwa hiyo hili tunalokwenda kulifanya lina msaada mkubwa sana kwenye afya zenu, lakini katika maisha yenu kwa ujumla. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini vyote hivi vinafanyika bure, dua bure, karatasi bure, na hata maji yenyewe hayo ya Qur'ani ya Mrehani na yenyewe yanapewa bure hayo, isipokuwa kitu kimoja tu kwa atakayeweza, yale mafuta yetu ya panguso, yale panguso oili, hayo ndiyo sasa unatakiwa ujiandae na sadaka yako ya shilingi 10,000 tu. Yale mafuta yanavundikwa, huwa hayafanyiwi package mpaka yavundikwe. Ukiona tumeyapaki kwenye chupa tayari yamekushavundikwa wiki ngapi? Wiki mbili. Na nitakuja kuelezea hapa ule mchanganyiko wake. Yakishachanganywa vile yanakuwa yanavundikwa. We kazi yako unakuja unafungua tu, unayakoroga kisha unayafunika tena, kama vile inavyopikwa togwa. Mnajua togwa? Kule kwa mama zangu kule Singida, mama zangu wakipika yale magai yale, kwa mtu wa Singida yeye anajua huwa yanavundikwa yale. Kwa hiyo yanavundikwa kwanza wiki mbili, ndio yanakuja kufanyiwa paki. Ni mafuta ya panguso, yameitwa hivyo kwa sababu gani? Kwanza ndio hutumika mno kuwapangusa wachawi, yaani kutoa ule uchawi wao, kumfanya mchawi asiwe mchawi tena. Na ndio maana nikasema siku hiyo, kama wewe ni mchawi kweli, basi usithubutu kuja, kwa sababu utapanguswa ule uchawi wako na utarudi nyumbani ukiwa huna uchawi kabisa.
Kama wewe ni mchawi na unautaka uchawi wako na unataka uendelee kuruka usiku, basi wewe usije, kwa sababu kuna jaribio mimi nitalifanya hapa kwa ajili ya kuwapangusa wachawi, ule uchawi wao watauacha hapa. Ndio kazi yake ya kwanza hayo mafuta. Sasa kama mchawi mwenyewe anapanguswa uchawi anauacha, sasa ukienda ukayatumia ndani ya nyumba yako, uchawi utaendelea kuwepo? Hauwezi kuendelea kuwepo. Kwa hiyo yameitwa hivyo kwa sababu ni panguso la wachawi, watu wanapanguswa ule uchawi wao. Lakini licha ya kupangusa ule uchawi, ni panguso la mashaitani, ni panguso la hasadi pamoja na vijicho, ni panguso la kila aina ya matatizo ulionayo katika mwili wako. Yakifunguliwa tu hapa, hali ya hewa inabadilika, yale mafuta, na mtaona siku hiyo, tusemeni inshallah. Sasa hayo yatatolewa kwa sadaka, hayo hatutayatoa bure, kwa sababu na sisi pia lazima turudishe zile gharama za maandalizi ya hayo. Kwa hiyo mambo mengine yatakuwa ni bure tu. Sasa kuna mwingine anasema mimi bana nataka dua tu ya Al-Qaharia wal-Qayyumia na maji ya mrehani, ilo panguso na mwachia yeye mwenyewe Sheikh Abu Jadai. Huban wa karama, ukiona hivyo, kwa sababu tunayaleta kwa ajili, kwa faida yako wewe. Lakini pia baada ya dua yetu ya tarehe 29, hiyo tarehe 10, ina maana ni 29 Shaabani. Dua itakuwa ni 29 Shaabani, ambapo itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024. Tutakuwa tumebakiwa na siku kama mbili tu, tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Sasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, dua zetu sisi hapa huwa zinafanyika asubuhi ili kuwaruhusu watu mapema wakaandae iftari. Kwa hiyo Ijumaa huwa ni asubuhi, Jumamosi huwa ni asubuhi, na Jumapili kama kawaida asubuhi. Hata tukimaliza ile saa 6 hivi watu wanaenda kuandaa iftari. Lakini sasa ndani ya mwezi wa Ramadhani tutakuwa tuna dua ngapi? Tutakuwa tuna dua mbili. Huwa tuna dua ya tende ambayo tutaifanya katika kumi, kati ya kumi la mwanzo au kumi la pili la mwezi wa Ramadhani. Lakini baada ya hapo sasa tutakuwa tuna dua kubwa mno ambayo tutaifanya kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii dua bana, lazima uwe umeshika msahafu. Dua hii yani ina maana ni dua ya kiapo, lazima uwe umeshika msahafu. Na huwa inafanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani huwa shahrul Qur'an, ndio mwezi wa Qur'ani. Anaombwa Allah subhanahu wa ta'ala bikulli harfi minal Qur'ani halawa, kwa kila herufi iliyoko ndani ya Qur'ani Allah akupe mambo matamu. Neno utamu lina maana pana, si ndivyo? Kuna utamu wa mali, kuna utamu wa afya, kuna utamu wa biashara, kuna utamu wa ndoa, kuna utamu wa kazi. Sasa umeshika ule msahafu, unamwambia Allahumma inni as'aluka bikulli harf, E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba wewe kwa kila herufi iliyoko kwenye Qur'ani hii unipe halawa, unipe kitu kitamu. Na hapo Qur'ani itakuwa imehitimishwa mara 41. Hivi ninavyozungumza tumeihitimisha Qur'ani mara 38. Kwa hiyo zimebakia Qur'ani tatu tu tukamilisha 41. Ni zoezi ambalo lilifanyika ndani ya mwaka mzima. Sasa tunakuja kulihitimisha kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa wewe unamuomba kwa hiyo Qur'ani iliyosomwa mara 41, Allah akupe halawatan, utamu. Na unamwambia wa bikulli wa bil alfi ulfatan, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba unipe kwa alifu iliyomo ndani ya Qur'ani Unipe ulfatan, mapenzi, kiunganishi kilichoko baina yangu mimi na mume wangu na ndugu zangu na wateja wangu. Kuna alifu ngapi kwenye Qur'ani? Kuanzia mwanzo wa msahafu mpaka mwisho wa msahafu kuna alifu ngapi? Sasa unamuomba Allah kwa kila alifu iliyoko ndani ya Qur'ani akupe kitu kinachoitwa ulfa. Wa bilbai barakatan, na unamuomba kwa be zilizomo ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akupe baraka. Na baraka ikiingia kwenye maradhi, maradhi huwa yanaondoka. Ikiingia kwenye uchawi, uchawi huwa unabatilika. Ikiingia kwenye miguso ya kishaitani, mashaitani huondoka. Haiwezi baraka ikaingia mahala halafu mashakili yakaendelea kuwepo. Kwa hiyo unamwambia Allah, Allahumma inni as'aluka bilbai barakatan, Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba kwa be zilizomo ndani ya Qur'ani unipe baraka. Kwa hiyo utamuomba Allah kwa kila herufi iliyomo ndani ya Qur'ani, utamuomba mambo yako. Na tunafanya ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo Mtume anasema itqu minan nari, mashingo yanaachwa huru kutokana na moto. Na ndiyo kumi la majibu hilo, ndiyo kumi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahama nyumbani kwake, anawatenga wakeze, anaiamsha familia yake, wanajipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumi la mwisho ndio tutaifanya dua kubwa sana. Sitaki kuielezea leo nikamaliza utamu wake, ngoja imalizike kwanza hii Al-Qaharia wal-Qayyumia tunayoifanya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024. Halafu ndio tutaizungumza vyema hii. Lakini leo tuishie kwamba kuelewa kwamba tutagawa hizi karatasi na tutapeana maelekezo namna ya kuzijaza. Unaweza ukajaza hata hapa hapa, ukienda kujazia nyumbani kwako sawa, lakini tunza kwenye sanduku yako, kwenye kabati yako mpaka tarehe 10. Karatasi mbili tutakuwekea vyema, ujue kwamba moja ni ya kichwani na nyingine ni ya tumboni. Ila ambayo haina vyema ndio utafunga kwenye mkono wako wa kulia. Leo ni siku ya Ijumaa, ni dua ya kumkum ya habibi kamtanam. Tutagawa ubani. Wakati tunaendelea na mambo mengine, wewe nuia kwa Mwenyezi Mungu. Tukisema haya njoo utie ubani wako, unakuwa umekushakamilisha, unakuja unaweka. Na hasa ambacho unatakiwa kukinuia siku ya leo, yeye Mwenyezi Mungu, wewe ndio uliyeunganisha mapenzi baina ya Adam na Hawa, na kuomba niunganishe mimi na mume wangu kwa mahaba na mawada, au niunganishe mimi na mchumba wangu kwa mahaba na mawada, au niunganishe mimi na wale wateja wangu katika biashara yangu wawe na mahaba na mawada ya kuinunua biashara yangu. Unatia nia, umeshika ubani wako, kisha baadaye tutaweka ruhusa ya kuja hapa kutia. Kwa hiyo inshallah zoezi linalofuata hivi sasa ni la kugawiwa ubani. Kwa inshallah nitamuomba shekhe hapo agawe ubani.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab